Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambosi. Nyago man, mbuzi la mambosi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu katika line zetu za Kasaco TV. Mimi ni Update na nyuma yuko mwamba Robert Bandawe, na leo tumekusogezea moja kati ya wana ambao wanapambana sana katika namna ya kutoboa na si kutoboka. Ni msanii wa gospel, na leo tutakuwa na yeye na maswali machache, huenda yasiwe machache akawa ni mengi, ili ni jukwaa la maswali. Swali zake zinasoma kawaida na basi ataweza kutujibu tujue nini ni nini na kipi ni kipi, na huenda kwanza tuanze kujua jina lake ni nani wa kuitwa, kisha mengine yanafuata. Kaka, habari gani? Uko poa?
Salama, habari? Salama kabisa.
Nani vile wa kuitwa?
Mimi naitwa J Modest.
Yes, karibu hapa ni Kasaco.
Asante sana.
Unajisikiaje kwa hali ya hewa?
Mungu mwema. Salama kabisa.
Naam, hii ni jukwaa la maswali na utakuwa na maswali 20 ya kujibu.
My gosh.
Yes, mtazamaji na mimi tungehitaji kujua wewe ni nani, wewe ni nini na kwa nini una focus katika nyanja zako. Kwanza kabisa swali yetu ya kwanza inatuambia ni nini kilikuvutia sana kuingia katika mziki wako wa gospel, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza.
Okay. Mimi kilichonivutia ni kwamba mimi nimezaliwa katika dini ya Kikristo na nilianza uimbaji bado na miaka 5.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni huduma niliyokuwa nayo, kwa hiyo hadi sasa hivi naendeleza.
Okay. Okay.
Yeah.
Ulipokea vipi wokovu na lini ulianza safari yako ya kiroho?
Mimi
Okay.
nimezaliwa na nimekulia katika dini ya Kikristo hadi sasa hivi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Ni nani alikuongoza kwenye safari yako ya kiroho?
Wazazi wangu ndio.
Wazazi wako. Ulikuwa ni mwaka gani?
Toka nizaliwe,
Yaani umezaliwa huko kwenye familia ya Kikristo yani.
yaani familia yangu nzima ni Wakristo.
Wakristo.
Yeah.
Hujawahi kuteleza kwenye maisha yako yote ili ukatoka nje ya Kikristo then ukarudi tena?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo unakuwa ukipitia hasa wewe moja kati ya vijana ambao ndo tunazitafuta 25 hivi aidha 30. Unajua tunaishi na watu ambao hawaamini sana katika kiroho, aidha kuamini katika mtu ambaye anaishi kwenye misingi ya kimungu. Ni changamoto gani ambazo unazipitia hasa kwa dini inayokuzunguka?
Kwa dini ambayo inanizunguka, changamoto ni vile unavyoishi na watu, kwa kuwa unaweza ukafanya jambo ukaona kwako ni jema, lakini kwa mwingine akaona labda umefanya vibaya, so inategemeana na wewe mwenyewe umekaaje.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo pale ambapo unakosea, unajua tu nimekosea na nakubali sana ushauri.
Okay.
Yeah, nakubali kutengeneza.
Okay. Ulianza lini muziki wako wa gospel?
Muziki wa gospel mimi nilianza toka 2018.
Ndio. Unadhani muziki wa gospel una nafasi gani kwenye maisha yako?
Ni maisha yangu.
Ndio maisha yako.
Yeah.
Ni nini kilikuvutia sana kuingia katika muziki wa gospel? Kwa sababu tunaamini kwamba unaweza kuwa mtu ambaye unaishi kwenye ulimwengu wa kiroho, aidha unaishi kwenye itikadi za dini, lakini sio mpaka ufanye nyimbo za Injili. Wewe ilikuwaje mpaka ukazama katika nyimbo za Injili?
Ni vile nilipenda sana uimbaji, nilikuwa nikiwasikiliza waimbaji wengi Nikajikuta kwamba navutiwa na mimi nifanye hivyo.
Ndio. Ni mwimbaji gani alikuvutia sana?
Mimi mwimbaji aliyenivutia sana katika gospel ni Paul Clement pamoja na Joel Lwaga.
Ndio. Ndio.
Ya, hawa wanifanya mimi ni focus na mimi niwe kama wao.
Ni ngoma gani kati ya hao ambao ilikushawishi sana kuingia kwenye muziki wa gospel?
Ngoma iliyonishawishi sana ni Mimi ni wa Juu.
Wewe ni wa Juu. Hiyo si ngoma ya juzi juzi tu hapa au mimi ndio sikumbuki jamani?
Hiyo imenifanya mimi kuingia kwenye mfumo wa uimbaji wao.
Ndio. Ndio.
Ya, maana nilikuwa nikifanya uimbaji tu wa kawaida, lakini baada ya kusikia ule wimbo ilinishawishi kuingia kwenye mfumo kama uimbaji wao.
Ndio. Unalichukuliaje jukumu la kuhubiri kupitia wimbo wa gospel?
Hiyo ni kazi yangu, maana kazi nikipewa kwamba ni mwinjilisti, natamani kuwahubiria vijana wote au watu wote waweze kumjua Kristo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi najituma sana kwenye hiyo kazi.
Okay, unauchukuliaje muziki wa gospel unaofanya hasa hapa Tanzania na nchi zingine?
Mimi kama mimi kwa upande wangu, kazi ninayofanya ya gospel, cha kwanza naichukulia ni kama utukufu kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Utukufu kwa Mungu.
Mbili ni biashara.
Ni biashara.
Yeah.
Kwenye maisha ya Mungu unapitia ka biashara hapo.
Yeah, of course, maana hata neno la Mungu lilisema kwamba mtumishi wangu hautahangaika.
Ndio. Hawezi kuhangaika watumishi wako.
Yeah,
Umewahi kumfuatilia msanii yote yule wa gospel ambaye yuko nje ya Tanzania?
nje ya Tanzania. Wapo nafuatilia.
Ndio. Unazingatia nini sana kwenye nyimbo zao? Aidha unaelewa Kizungu kinapanda,
Ya kizungu kidogo.
Kiingereza, Kifaransa nini vinapanda, labda unafuatilia tu sound imekaa vipi, aidha una na maneno unayasikia na kuelewa kwa wasanii wa gospel ambao wako nje ya Tanzania.
Kuna baadhi ya maneno nasikia na kuna mengine nafuatilia tu ile mimi sound zao naenda melody.
Ndio. Okay. Ni msanii gani ambao unamfuatilia sana nje ya Tanzania wa gospel?
Nje ya Tanzania nafuatilia sana.
Ndio.
Kwa nje ya Tanzania mimi huwaga nafuatilia watu wengi.
Sana.
Mimi huwaga na siwezi kujua sana kwamba huyu ni msanii fulani anaitwa hivi, ila mimi huwaga nafuatilia sana nyimbo zake.
Ndio. Unafuatilia.
Lakini kidogo niseme kwamba nampenda sana bimdada fulani anaitwa Mercy Chinwo.
Nani?
Ya, yule ni mtu ambaye mimi naangalia nyimbo zake sana.
Yes, umewahi kuchukua kodi kwa msanii yoyote wa kidunia, wale ambao wenyewe mnawaita wasanii wa kidunia? Kodi yoyote umewahi kuchukua, either sound yake imekaa vipi au baadhi ya maneno, either mapigo yake, umewahi kukopi?
Ya, niliwahi.
Ni msanii gani huyo?
Kuna wimbo niliwahi kufanya hapo nyuma.
Yeah. Yeah.
Nilichukua kodi kwa Jux.
Jux.
Yeah.
Ilikuwa kodi gani? Uvaaji nini? Mapigo gani uliyachukua kwake?
Hamna, kuna melody fulani alifanya niko salama, ile kodi ile nilichukua.
Ndio. Okay. Unadhani ni wimbo gani ambao umewahi kufanya ambao ulibadilisha watu wengi sana tabia zao?
Hapo kiukweli niwe mkweli, katika nyimbo ambazo nimefanya na kwa watu ambao wamenifuata inbox na kuniambia, kuna wimbo unaitwa Mnikumbuke.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wimbo ambao watu uliwagusa sana na wengi walitoa hata mizawadi nilipata baadhi.
Ndio. Ndio.
Kwa nahisi ule wimbo uligusa wengi, pamoja na huu wimbo Wanakuona ambao nilifanya na Mtumishi Majaliwa, nahisi kwamba umegusa watu wengi sana.
Ndio. Okay. Unadhani mziki wa gospel unaweza kubadilisha maisha ya watu kulingana na hicho ambacho ulikiona baadhi ya nyimbo yako ambayo umefanya na Majaliwa, baadhi ya watu walifurahia, lakini unadhani kuna matokeo gani ambayo watu wakiendelea kufanya ngoma za gospel basi jamii itawasikiliza?
Cha kwanza ambacho ningesema, watu kama hapo kwenye gospel wafanye gospel, na kama wameamua kuwa kwenye injili za Bongo Flava wafanye Bongo Flava.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Kuna watu hapa wanafanya gospel ili mradi kwamba na mimi fulani anafanya na mimi nifanye, lakini hawazingatii kile ambacho wanakifanya, hawaishi kile wanachokifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muhimu na msingi kwanza ni wana gospel wenyewe wajitambue wao ni wanani, ili wafanye vitu vizuri zaidi.
Ndio. Asante, napenda sana. Ukipitia changamoto kwenye muziki wako, aidha kwenye maisha yako ya kiroho, msaada wako unaupatia kwa nani?
Msaada wangu naupata kwa Mungu.
Kwa Mungu. Unaishije hasa? Tuongelee kwanza muziki wa gospel. Hiyo ni maisha ya kimwili, sawa? Kila mtu anaona anachokifanya. Ukipitia changamoto kwenye muziki wako wa gospel, Mungu anakusaidia vipi? Aidha Sauti inakwama, aidha watu hawakuelewi namna moja, au unafanya kitu ambacho sometimes watu wanakejeli, au unapataje msaada kutoka kwa Mungu? Aidha kuna sehemu ya mtu binafsi unayemkimbilia anakuweka sawa kisaikolojia.
Ya, kuna baadhi naweza kufanya ikitokea hivyo, cha kwanza namuombaga Mungu anisaidie, anipe hekima.
Ndio, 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 ndio,
Cha pili nafuatuaga watu ambao kidogo wana upeo zaidi yangu na nawaomba mawazo na wananiambia kama vile Israeli pamoja na rafiki yangu wa chumba na watu ambao waga nawashirikisha kwenye mazingira baadhi yangu.
ndio, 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 ndio. Okay, wewe unasali kanisa gani?
Mimi nasali hapa kwa hapa Kigoma, mimi nasali Pefa, lakini Dar es Salaam nipo VLC Church.
Pefa. Asante. Unashirikiana vipi na wachungaji wako katika nyanja zako za mziki wa gospel?
Wachungaji wangu kwa kila jambo nadhani nawashirikisha, na hata nikitoa wimbo wananisaidia kushare kwenye group la kanisa, wanasambaza, wamenipokea sana.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanachukuliwa na nafasi kubwa sana kwenye kanisa yako,
Ya kanisa langu linaniheshimu.
inakuheshimu sana.
Ndio.
Kuna mtu yote ambao umewahi kumshawishi kwa namna unavyoishi, aidha nyimbo unazofanya, kutamani kuwa kama wewe? Kuna ile mtu anataka niwe kama wewe na mimi niwe mwimbaji, niwe kama wewe, yani sio, unaelewa? Kuna mtu yote ambaye amewahi kufuata hivyo moja kwa moja au kwa kutumia njia za simu na vitu vingine?
Ya, wapo wengi na wanafanya sasa hivi, na tunawapa njia wanafanya na Mungu anawasaidia kidogo.
Okay, ndio, okay, anawasaidia.
Ya sasa hivi.
Unahisi kabisa wanachokifanya kinaendana na wewe, aidha kuna mbinu wanazifuata
Da, hapo hayo ni maisha ya mtu binafsi sasa.
na mtu binafsi. Okay,
Ya, ila mimi ninapoona nyimbo zao pale wakiwa kidogo wameanguka kidogo, nawaambia hapana, tufanye hiki fanya hiki fresh.
ndio, okay,
Lakini kusema kwamba ni wajaji kiundani zaidi sijui, maana unajua tunapoishi kuna watu wanataka brandi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wanaona kwamba akiishi na Mungu, kwa unaona kama inachelewa, kwa wanapita njia za panya ili hadi wafikie kile ambacho wanakihitaji wenyewe.
ndio, kweli.
Kwa sababu sikujua
Wewe una tofauti gani na wasanii wengine wa gospel?
utofauti, siwezi kujua sana, lakini mimi napenda sana kuishi na Mungu.
Ndio.
Ya, napenda sana kuishi na Mungu na kumshirikisha Mungu katika yote.
Ndio.
Ila sijajua kwa wengine kama wanapenda sana kuishi na nani.
Yes. Ndio. Ndio.
Ya,
Unahisi kuna mabadiliko gani kwa sasa na zamani kwenye muziki wa gospel?
mabadiliko yapo.
Ndio. Ni gani haya?
Cha kwanza, wana gospel mavazi ambayo tumeyachukua na wana gospel hapo zamani ni tofauti sana.
Ndio. Tofauti.
Cha pili, uimbaji ambao tulikuwa tunafanya hapo nyuma na sasa hivi ni tofauti.
Kweli.
Ya, ila kuna wengine sasa hivi ukisikia wimbo unasema hutojua kama ni gospel.
Gospel is.
Unasema hii si bongo flava, lakini ukija kusikia mbeleni huko kumbe ni kwaya.
Ndio. Kwa haya.
Lakini ni hivyo.
Yes, kwa hizo tofauti umezungumzia mavazi kwanza, ilikuwa ni moja kati ya chaguo lako la kwanza. Mavazi sasa hivi ndio mnavaa sahihi au ndio sasa hivi mnakosea kuvaa?
Mimi nitaongea kwa niaba yangu.
Ndio. Okay.
Kwa hapo kidogo zamani, wakati nafanya kazi, nilifanya kazi hizi ambayo nimefanya hapo nyuma kidogo, nilikuwa navaa ni mavazi ambayo ni tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu akiniona na mtu akisikia ambacho nakifanya ni vitu viwili tofauti sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale mavazi ni potovu.
Ndio.
Ya, ni mavazi potovu ambayo yaani hayamwakilishi Mungu bali tunamwakilisha shetani.
Ndio. Okay.
Ya.
Na kwenye uimbaji pia limekuwa ni chaguo lako la pili kwa mabadiliko ya sasa na zamani. Kwenye uimbaji pia kuna mabadiliko gani ambayo umeona? Tuingie kiundani zaidi, mtazamaji na mimi tuweze kufaidika.
Kwenye
Yani changamoto zile za nani zile na mabadiliko kwenye gospel sasa hivi na zamani. Umezungumzia zamani mavazi ya wana gospel wa zamani na sasa hivi ni tofauti, na umeingia in deep na umeweza kuweka mambo sawa, na umezungumzia pia mziki wa zamani wa gospel na sasa hivi ni tofauti. Naomba huo tofauti umekaa vipi ili mtazamaji na wengine waweze kufaidika.
mziki wa zamani, cha kwanza mziki wa zamani ulikuwa sana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Okay.
Ukisikia nyimbo wewe mwenyewe unatamani hata kulia.
Ndio.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusikia wimbo tu anasikia mara mia tatu imeisha.
Ndio.
Hadi sasa hivi ukiangalia kuna nyimbo zinaishi.
Okay.
Kuna nyimbo zinaishi toka kipindi kile hadi sasa hivi zipo, lakini nyimbo ambazo zimetolewa tu unakuta wiki moja wiki mbili zimepotea.
Wewe unahisi shida ni nini?
Watu wengi hatumshirikishi Mungu katika mambo yetu.
Kwa mnafanya kuigiza na wewe unaigiza?
Tunafanya kuigiza. Yes. Hapana. Niliigiza zamani lakini sio sasa.
So sasa hivi unafanya kazi ya kimungu.
Sasa nafanya kazi ndio.
Wewe unaweza kuwaambia vijana nini ambao wale wana mtazamo hasi na nyie watu ambao mnafanya ngoma za kimungu, wale watu ambao wana mtazamo ambao ni hafifu dhidi yenu, una nini ambacho unaweza kuwaambia?
Nitakachosema kwa vijana,
Ndio.
cha kwanza tumweke Mungu mbele katika kazi zetu.
Ndio.
Tunafanya injili, hatufanyi kwa ajili ya brandi zetu au hili jina.
Okay. Ndio.
Kama Biblia ilivyosema kwamba tumtafute kwanza yeye, alafu mengine tutazidishiwa.
Ndio. Ndio.
Tukiishi na Mungu mengine zaidi tutayapata kama vile ambavyo tunahitaji.
Ndio. Okay.
Tusifanye kazi kwa ajili ya sisi kuonekana, bali tufanye kumwakilisha Mungu.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa kumaliza kabisa ni kipi ambacho unakifurahia sana kwenye ngoma yako ya gospel unazozifanya?
Ninachofurahia cha kwanza, najisikia amani kwa kuwa namtumikia Mungu.
Ndio. Okay.
Cha pili ni vile watu walivyonipokea.
Okay.
Yaani ninavyofanya nikiwa nipo stejini, naruka na watu, yani inakuwa ni mojawapo ya starehe yangu.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah. Cha tatu ni vile naheshimisha familia yangu pamoja na kanisa.
Okay. Yes, hii inakupa bonus. Ni kitu gani ambacho unatamani kukitangaza dhidi yako, aidha kitu gani ambacho ungetamani kuongea mbele ya mtazamaji wa Kasaco TV aweze kufaidika, aidha kuna ngoma, kuna nini, chochote kile ambacho unakiandaa uweze kuongea mbele ya kamera zetu, mtazamaji aweze kukuona na kufurahia.
Amen. Wapendwa wa Bwana, naomba kuwajuza kwamba tarehe 18 za mwezi huu wa kwanza 2025 itakuwa ni Jumamosi saa 2 usiku.
Okay. Okay. Okay.
Naenda kuachia wimbo ambao nimefanya na Madam Martha Baraka unaokwenda kwa jina ya kwamba Nina Mpango.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ninaomba support yenu, karibuni YouTube. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, pia unashare kwa wengine.
Okay. Okay.
Na pia tusiachie Kasaco TV, ni TV ambayo kidogo inafanya vizuri na iko online anytime.
Yes.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Okay. Okay. Asante. Funga basi kwa sound kidogo, mtazamaji aweze kuona gospel imekaa vipi. Ka sound kidogo mtazamaji, tufunge kaa hivyo fresh. Utakuwa umeua sana bwana. Au kuua ni nini? Ni neno la kidunia.
Inategemea.
Yes, tufungie basi na ka sound kidogo tuishi hivyo yani.
Okay. Maisha yangu yamepangwa nawe, hatima yangu imepangwa nawe, na siri yangu waijue ni wewe Bwana. Maisha yangu yamepangwa nawe, hatima yangu imepangwa nawe, na siri yangu waijua wewe Bwana.
Asante sana. Bana, naitwa Update, nilikuwa na J Modest, moja kati ya vijana ambao ni mfano wa kuigwa na si wa kutupwa, na hii ni Kasaco TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuvisit channel yetu, naomba basi bofya sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata notifications zetu. Lakini pia kama wewe ni mdau wa siku zote, basi utabarikiwa mpaka ushangae, utabarikiwa mpaka uombe poa. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.